Habari na hii ni Dar24 Magazeti ya asubuhi leo, upo nami Nuru Mbilinyi ambaye nitakusomea habari zilizopewa uzito katika magazeti leo. Na leo ni Agosti 14, 2018. Na moja kwa moja nikianza na gazeti la Mwananchi, habari zilizopewa uzito zinasema CCM kuachana na siasa za kusifu mtu. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4. Chadema waeleza kilichowanyima ubunge udiwani ni habari katika ukurasa wa pili. Wakurugenzi wa halmashauri da wapanguliwa. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili. Babu wa miaka 92 ataka kumrithi Rais Kabila DRC Congo. Nao ni habari katika ukurasa wa 27. Lakini upande wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari zilizopewa uzito zinasema bei saruji kote nchini haishuki. Habari hii ni katika ukurasa wa pili. JPM ateua wakurugenzi wapya, nao ni habari katika ukurasa wa pili. TAKUKURU ya hamia rasmi Dodoma, nao ni habari katika ukurasa wa tatu. DC Jokate azungumza asema nitaigeuza Kisarawe wilaya ya kitalii, nao ni habari katika ukurasa wa 5. Upande wa gazeti la Habari Leo, habari zilizopewa uzito zinasema ATCL kutua majiji makuu 16 duniani, safari za Burundi, Uganda, India mwezi huu, nao ni habari katika ukurasa wa pili. CCM yashinda ubunge udiwani kwa 100%, nao ni habari katika ukurasa wa 25. JPM ateua maded wapya 41, ahamisha wengine, nao ni habari katika ukurasa wa 4. Kigogo mwingine upinzani ahama, nao ni habari katika ukurasa wa pili. Na upande wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, habari zilizopewa uzito zinasema mbunge mwingine CUF atinga CCM, anafanya idadi ya wabunge waliohama upinzani kufikia 5, ataja siri ya mahaba yake kwa CCM, akerwa na migogoro ya CUF. Nao ni habari katika ukurasa wa 4. CCM yaanika siri ya ushindi 100%, na ni habari katika ukurasa wa 4. DC amsweka mahabusu diwani wa Chadema, habari hiyo ni katika ukurasa wa 4. Vigogo 9 Chadema wazidi kupambana kisheria kotini, na ni habari katika ukurasa wa 4. Bodi ya ligi yapangua ratiba Simba Yanga, na ni habari katika ukurasa wa 24. Lakini upande wa gazeti la Uhuru kweli daima, habari zilizopewa uzito zinasema JPM afumua wakurugenzi, na ni habari katika ukurasa wa 6. CCM yamtaka Waziri Lugala amkamate polisi, yaeleza siri 5 za ushindi wake Buyungu kata 77, na ni habari katika ukurasa wa 6. Na katika gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu, habari zilizopewa uzito zinasema CCM yatamba kusafisha upepo wa Lowassa, yakiri ubunge Buyungu ilishinda kwa tabu, nao ni habari katika ukurasa wa 4. JPM ateua maded wapya 41, nao ni habari katika ukurasa wa 4. Uchaguzi Buyungu, Zitto avaana na Nape Bashe mtandaoni, nao ni habari katika ukurasa wa 2. Na katika gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, habari zilizopewa uzito zinasema Chadema yaja na uamuzi mgumu, yaita kamati kuu ya dharura, yajipanga kivingine, uchaguzi wa Monduli, Ukonga na Korogwe vijijini, nao ni habari katika ukurasa wa 4. Magufuli ateua wakurugenzi 41, ahamisha 19, nao ni habari katika ukurasa wa 3. Dr. Bashiru apanic, nao ni habari katika ukurasa wa 5. Mpenzi mtazamaji wa Dar24 Magazeti, na huo ndio mwisho wa Dar24 Magazeti asubuhi ya leo. Basi endelea kuwa nasi kupitia Dar24.com. Usiache kusubscribe, kulike channel yetu ya YouTube kwa Dar24, lakini pia kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii ya Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Na hii ni Dar24, taarifa bila mipaka.